Moja ya mafanikio makubwa ambayo mimi hata leo nikiondoka, lakini nitajivunia kwamba angalau nilianza, ni kuanzisha mchakato wa kuwasajili wakulima ili kuwa na kanzidata ya kudumu ya wakulima. Nimeianza na tumefanikiwa katika mazao 8 yanayosimamiwa na bodi, tuko 92% ya usajili wa wakulima wote. Kwa kweli hapo tumefanikiwa. Tumesajili wakulima 1,279,884 ukilinganisha na lengo ambalo lilikuwa ni kusajili wakulima 1,377,069. Kwa hiyo tuko 92.9%. Nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wa bodi zetu za mazao ambao mmefanikisha hili jukumu kwa kiwango kikubwa. Hongera sana. Lakini sasa tunaenda sasa kuanza usajili wa mazao mengine mchanganyiko. Naomba ushirikiano wenu ili tufike mahali tuwe na takwimu sahihi, tujue wakulima ni wangapi, wanalima eneo kiasi gani. Hii itatusaidia katika kuweza kufanya maamuzi sahihi. Wetu wote katika mnyororo mzima wa thamani, wote lazima tuwatambue. Na hili lote nataka nikwambie Katibu Mkuu, sasa hivi tumetayarisha mfumo wa kielektroniki, mfumo wa kikompyuta ambao yote hawa tunaweza kuwasajili kwa mfumo huo na ukawaona. Kwa hiyo hata hawa niliowasema, ukitaka kukliki sasa hivi, unataka kujua korosho wako wangapi, ni swala la kwenda kukliki chap, utaona wakulima walioandikishwa mle ndani. Lakini tunatakiwa tuende hatua ya pili zaidi, kwamba wakulima baada ya kuwasajili tunatakiwa tuwape vitambulisho ili na wenyewe wajivunie kama taaluma. Mbona sisi wote humu tuna vitambulisho tulio wengi? Wakulima kwa sababu wanalima hawana vitambulisho, na wenyewe tunataka wawe na vitambulisho. Anasema kazi yako, mimi mkulima, kitambulisho chako hiki hapa. Ndio tunataka twende huko. Tutakuwa tumefanya vizuri, tutakuwa tumewasaidia wakulima wa nchi hii. Jambo la pili tulilofanikiwa, tumefanikiwa kuanzisha mfumo wa kielektroniki wa utoaji wa vibali na leseni za biashara unaojulikana kama Agriculture Trade and Marketing Information System, ATMIS. Tulikuwa hatuna, katibu mkuu. Huu mfumo wa pili tumeuanzisha. Sasa hivi vibali, mtu anataka anakusafirisha mahindi, anataka kusafirisha muhogo, anataka ni, hahitaji kuja makao makuu, hahitaji kuja kuandika barua, anaingia kwenye mfumo, anajaza, watu wanamjibu humo humo, kibali chake anapata humo humo. Hii ni mafanikio makubwa sana, na wapeni hongera wafanyakazi wote wa Wizara ya Kilimo. Jambo la tatu, tumeanzisha huduma ya bima ya mazao. Kuanzisha ni kitu kimoja, kutekeleza ni swala lingine. Sasa hivi kinachotakiwa ni kutoa elimu kwa wakulima, kutoa elimu kwa wadau mbalimbali ili waweze kutumia mfumo wa bima katika kujilinda na majanga mbalimbali. Hili bado halijafanyika. Katibu Mkuu, nitakuomba mtenge rasilimali kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa wakulima, tuwahamasishe wajikinge na maradhi yanayoweza kujitokeza na majanga yanayoweza kujitokeza. Inaweza kujitokeza mafuriko, inaweza ikawa labda bei zimepungua, wajikinge, inaweza ikawa ni magonjwa, inaweza ikawa ni ukame na kadhalika. Hii yote hii bima tuliyoianzisha isiwe kitu cha kupita. Tunataka ni kitu ambacho kikamlinde mkulima wetu awe mkulima wa kisasa. Jambo la nne ambalo tumeanzisha, tumezindua mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na nini jamani? Kukabiliana na sumukuvu. Sasa huu mkakati ni muhimu tukautekeleza. Najua mliniletea madokumenti ya kusaini mikataba, lakini kuna maswali niliuliza bado sijapata majibu ili tusaini. Lakini huu mkakati ni muhimu. Wote tulivyojadiliana leo mmeona kulivyo na changamoto. Tunakula vyakula vimejaa madawa, vimejaa yana sumu. Ndio maana sasa hivi tunaugua, unakuta mara sijui unaugua hata ugonjwa haueleweki. Ni kwa sababu ya vyakula ambavyo haviko katika ubora unaostahili. Kule Ulaya kuna maeneo mtu anasema hawezi kula kitu chochote mpaka kwanza kimepimwa kwenye maabara. Sisi nyanya, mmesema nyinyi wenyewe, jamaa wanapulizia madawa ndio inavunwa, alafu na wewe unasema hii ngoja nikate kachumbari.
Just imagine katika mazingira kama haya. Kwa tuko kwenye hali mbaya, tunatakiwa kwa kweli tusimamie ipasavyo huu mkakati na elimu itolewe kwa wadau mbalimbali ili tuweze kufikia yale malengo tuliyokusudia. Tumeongeza eneo la uzalishaji wa mbegu kama fanikio. Tumeongeza eneo la kuzalisha mbegu kutoka hekta 10,887 hadi kufikia hekta 94,368. Hii ni mafanikio makubwa. Eneo limeongezeka kwa kiwango kikubwa. Maana yake hata mbegu zinazotolewa nazo zimefanya nini? Zimeongezeka. Leo tumepata taarifa bungeni pale, mlisikia walivyosema. Walisema eti sisi uzalishaji wa mbegu ni asilimia ngapi? 30. Wengine walisema 20. Lakini leo tumeona taarifa hapa ndani kwamba uzalishaji wa mbegu wa ndani ya nchi ni zaidi ya asilimia 80 ngapi? 81. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo tunajitegemea. Hizo tunazungumzia zile mbegu zilizo bora, lakini wakulima walio wengi wanatumia mbegu za asili na zile hatujazihesabu. Mbegu za asili zote zile wanazitumia. Kwa hiyo tumejitahidi katika hili. Lakini labda mbegu zenyewe tuangalie. Tumefanikiwa kuongeza uzalishaji wa mbegu kutoka tani 10,946 mwaka 2015 2016 wakati rais wetu anaingia madarakani. Sasa tumefikia tani 71,207 mwaka 2019 2020. Ni mafanikio makubwa. Ndio maana mimi nampongeza sana rais wetu, kwa sababu rais wetu yeye anaangukia kwenye lile kundi la watu wangapi? La asilimia ngapi? 10, ambalo walio kule yuko Nyerere, yuko Mahatma Gandhi yule, yes, Mahatma Gandhi, yuko Mao, si ndio? Sasa yuko Dr. John Joseph Pombe Magufuli, alikuwepo Martin Luther, yaani ni wachache, alikuwepo nani? Mandela. Sasa ndo tunaangalia nani ataingia kati ya Hasunga au Mgumba. Ili na sisi kwenye wale viongozi 10 wale asilimia 10 wale wanaotakiwa kuwatumikia watu lazima tuangukie hapo. Tusiangukie kwenye wale viongozi wanaotaka nini? Ubinafsi, wanaotaka kujihudumia wao. Self-service leadership, that is very dangerous. Mtu akiona hata taasisi pale pana kinani chochote anafikiria tu kuchukua aende nacho nyumbani kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Hao hapana, tuangukie kwenye kuhudumia wananchi Nina imani kwamba tutaangukia hapo.
Sana.
Kwa hiyo tumefanikiwa ndugu zangu. Lakini kwenye mbegu hapa pana changamoto. Tunavyohesabu mbegu tunaangalia zile mbegu. Miche, leo umesikia TACRI hapa miche wanayosema. Umesikia pale Torita, umesikia Turiti. Tuna miche mingi ya sukari, iwe nini ya miwa, kuna mihogo na kadhalika. Tulikuwa hatuhesabu. Lakini sasa hivi sisi tunasema miche tumetoka 5,000, tumetoka milioni 5, sasa hivi tumefika milioni 22,707,000. Mimi nadhani ni mafanikio makubwa sana. Hapa napo tumefanya vizuri.